Bila shaka unamkumbuka Rais Zainul Abidine Ben Ali maarufu kama Ben Ali wa Tunisia. Leo nitakukumbusha jambo kutoka kwake. Siku kama ya leo miaka 11 iliyopita, yani tarehe 14 Januari ya mwaka 2011, Zainul Abidine Ben Ali, rais wa pili wa Tunisia, alikimbilia nchini Saudi Arabia baada ya kuwepo kwa vuguvugu kubwa la mapinduzi ya wananchi nchini mwake. Alikuwa mwanasiasa wa Tunisia ambaye aliwahi kuwa rais wa pili wa taifa hilo kuanzia mwaka wa 1987 hadi kuanguka kwake mwaka 2011 baada ya mapinduzi. Ben Ali aliteuliwa kuwa waziri mkuu mnamo Oktoba 1987 na alichukua urais tarehe 7 Novemba ya mwaka 1987 katika mapinduzi yasiyo na umwagaji wa damu ambayo alimuondoa madarakani Rais Habib Bourguiba kwa kumtangaza kuwa hafai. Baadaye Ben Ali alichaguliwa tena kuwa rais kwa kura nyingi sana, kila mara ikizidi 9% ya kura. Uchaguzi wake wa mwisho ukafanyika tarehe 25 Oktoba ya mwaka 2009. Historia inamtaja Ben Ali kuwa kiongozi wa mwisho ambaye amenusurika na kuondolewa madarakani katika kipindi cha mapinduzi ya Kiarabu, ambaye alisalia na Hosni Mubarak wa Misri aliyefariki dunia Februari 2020. Na inaelezwa kukimbia kwake nchini humo kulihitimisha pia utawala wa kiimla ambao ulidumu kwa nusu karne. Na hapa Habib pamoja na Zainul Abidine Ben Ali na wananchi wa Tunisia kwa ujumla wakaonja ladha ya uhuru. Ben Ali aliingia madarakani mnamo mwaka wa 1987 kupitia mapinduzi ya kijeshi bila umwagaji wa damu na kufanikisha kumuondoa madarakani Habib Bourguiba aliyekuwa ametangaza kuwa yeye ndiye rais wa maisha wa nchi hiyo. Aliongoza Tunisia kwa mkono wa chuma kwa miaka 23 huku akiendeleza siasa za kutegemea wa Magharibi. Lakini wakati wa uongozi wake, moja kati ya tukio ambalo kamwe halitasahaulika lilikuwa ni lile la kujichoma moto kwa kijana mmoja ambaye alikuwa ni muuza mboga wakati akilalamikia dhulma na ukatili wa baadhi ya maafisa usalama wa utawala wa nchi hiyo ambao waliibua harakati ya wananchi wa Tunisia dhidi ya utawala ulioelezwa kuwa ni wa kifisadi wa Ben Ali na hatimaye kupinduliwa. Tarehe 14 Januari ya mwaka 2011, kufuatia mfululizo wa maandamano dhidi ya utawala wake, alilazimika kukimbilia nchini Saudi Arabia pamoja na mkewe Leila Ben Ali na watoto wao watatu. Serikali ya muda ya Tunisia iliitaka Interpol kutoa hati ya kimataifa ya kukamatwa ikimshtaki kwa utakatishaji wa fedha na ulanguzi wa dawa za kulevya. Mahakama ya Tunisia ilimhukumu Ben Ali na mkewe bila kuwepo kifungo cha miaka 35 jela tarehe 20 Juni ya mwaka 2011 kwa tuhuma za wizi na kumiliki fedha taslim na vito kinyume cha sheria ambazo zilipigwa mnada. Mnamo Juni mwaka 2012 mahakama ya Tunisia ilimhukumu bila kuwepo mahakamani kifungo cha maisha kwa kuchochea vurugu na mauaji na kifungo kingine cha maisha na mahakama ya kijeshi mwezi Aprili 2013 kwa ukandamizaji mkali wa maandamano huko Sfax. Hata hivyo, hakutumikia kifungo chochote kati ya hizo na alifariki dunia huko Jeddah, Saudi Arabia mnamo Septemba 19 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 83 baada ya karibu mwongo mmoja wa uhamishoni. Siku kama ya leo miaka 11 iliyopita tarehe 14 Januari 2011, Zainul Abidine Ben Ali, rais wa pili wa Tunisia, alikimbilia nchini Saudi Arabia baada ya kuwepo kwa vuguvugu kubwa la mapinduzi ya wananchi nchini mwake.